Unaweza wikala hivi.
Huyu hakuna sasa, napata tu na baba ya nani ya madam.
Imbachi, hata we salamia Abedi.
Mimi naitwa Tito Ulungu.
Ambechi.
Nilizaliwa mwaka wa 1010. Nikapata tu ujuzi kidogo ya kuandika jina tu, nikaendelea na hiyo kuandika kidogo. Basi hapo nikaanza kusoma na kuchunga ng'ombe. Hakuna kazi, kuchunga na kupalilia shamba tu, shamba mtama, mahindi, nilikuwa nikifanya hiyo kazi. Alafu baadaye nikifika miaka kama 18 nikaanza kwenda mashambani ya wazungu. Alafu kuacha kazi ya kuchunga, ndio nikaendelea tu tena, nikaongeza kwenda mashamba mengine upande ya Voi. Voi ni upande ya Mombasa. Nienda huko nikamaliza tena huko miaka 2 katika shamba, hapana katika shamba. Kutoka huko ndio nikarudi hapa nyumbani, nikanunua ng'ombe moja kutoka huko kule kwenye mashamba mwaka wa 34. Nikapewa kazi kama askari kwenda kuchukua ng'ombe, kupeleka karatasi kwa watu kama nashtaka mwingine, mimi nachukua, napewa karatasi, nazunguka tu kumpa watu. Kama mtu anashtaka mwingine, basi barua inatoka, mimi napeleka. Mimi ambaye nalala kwa ugonjwa, niliketi tu, hii kazi yote mimi nafanya mimi mzima tu. Nitembea kwa baridi, kwa jua, mimi hapana lala chini. Lakini kwa uzee ndio naanza kulala chini. Hakutufanyia kitu. Siku nilikuwa nikifanya tibino hapo, tulitoka bure. Hatufanyiwa kitu chochote. Tangu siku hiyo mimi sikupata kitu. Tunatoka tu bure. Watu wale tulikuwa tukifanya hapo kazi, tunatoka bure. Hakuna mtu alipata kitu. Mimi nilifanya bure tu miaka 14, karudi bure nyumbani. Katika hii location ya Mbale, mimi ndio yuko. Kuna mwingine. Lakini nini kutahiri kwangu iliitwa Endege. Endege.
Kaja naye nda asira mbokora sana. Amba wabakobera ali nuuza mu ndebe yoni.
Ikale mundevi.
Mirembe kumu.
Mirembe.
Ikala ikala.
Naitwa William Chole Seni.
Miaka.
Alizaliwa?
Nilizaliwa 22, 1922. Mimi ni mchungaji tu, siwe naona kondoo iko hapa, mbuzi ziko pale, Ng'ombe iko hapa.
Ng'ombe iko.
Na hizi kuku naona zinatembea hapa. Alafu ndio mimi nakaa hapa.
Na labda watoto wako wa kwanza wana miaka ngapi na wa mwisho ana miaka ngapi?
Mtoto ya kwanza si alizaliwa 1943.
Wa mwisho?
Wa mwisho?
Ni huyu Gladys.
Si Gladys huyu?
Sio hii ya mwisho.
Gladys Masilwa. Mimi ni mtoto wake mzee William Chole Kitinda Mimba. Niko na umri wa miaka 58. Baba yetu kwa kufika hali ya maisha kama yenye ako nayo miaka hizi zote ameishi, kitu cha kwanza babangu ni mwenye bidii. Huwa mpaka hadi sasa hivi au anaamka saa 11, anaombea jamii, anaomba kwa ajili ya nchi na anaomba kwa ajili ya maisha yake. Kwa sababu ya hali ya maisha pia, unapata ya kwamba wale ambao hawajatunzwa vizuri na jamii zao, utakuta hata mwenye ako na miaka umri ya 50 ameisha, amezeeka. Na tukisikia serikali inawasaidia ndio, lakini hizi miaka ambazo wamesema 70, 70 ni miaka ambazo hata Biblia imeandika miaka za mtu kuishi ni 70. Sasa kitambo afika 70 amekufa, ni lini atafaidika na hizo fedha? Na kama jamii haijiwezi, kuna jamii nyingi sana huku Maragoli hawajiwezi. Kwa hivyo ni serikali ingewasaidia kwa njia kwamba irudishe hizi miaka zianzie 50 ili kwamba wapate kufaidika. Tumepata visa vingi sana. Unapata mmoja ameenda kule foleni, wanapanga foleni kwa mabenki, unapata mzee ameishiwa, saa zingine amelala njaa, ameshinda njaa, anaenda foleni. Akifika pale, akipata hizo pesa, tumesikia visa kwamba hata wengine wanakufa. Kwa hivyo serikali tunaomba ya kwamba pateni mikakati zilizo sawia. Tuko na M-Pesa, hawa wazee wengine wana simu. Ikiwezekana wawe wakitumiwa pesa zao kwa simu. Hata hapa nyumbani kwetu juzi, Monday walipewa hizo pesa. Watu walitembea hapa wakitaka kubomoa kwa sababu ya kufikiria wamepata pesa za uzeeni. So wengi wanateseka, wanaribiwa, wanabomolewa nyumba ati kwamba wamepata pesa hizo. Kwa hivyo serikali ipate njia mwafaka ambaye inaweza saidia ili wawe wanapata kupitia M-Pesa.
Naonelea hii wazee wanachukua pesa ya miaka 60 kuendelea juu, wanatakana wafundishwe wakati wanasikia pesa yao imekuja huko, sio lazima wakimbie kwa siku ile ya kwanza. Mtu anaweza enda tu kwa siku yake ile anaona iko nafasi, anaenda anachukua pesa yake bila kusukumana na watu wengi huko. Kwa sababu hii wazee wakienda wakipiga foleni huko, wengi wana faint huko, wengine wako na ugonjwa wa makojoo, najikuta wamejikojolea huko. Sasa inatakana wajue tu hizi pesa vile waliwekwa kwa system ya bank, wanatakana waende tu huko, wakisikia pesa iko, wanaenda tu kwa wakati yake anataka. Na bado ndio tulia.